Habari gani mwana Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto pamoja na Karima Story.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, siku ya jana aliweza kufanyiwa interview na kuulizwa kwamba kama ana mahusiano na Fred VUNJABEI, lakini aliweza kukanusha na kusema kwamba bwana, yeye hana mahusiano na Fred VUNJABEI.
Yeah. Sawa.
Na akaulizwa pia harusi ya Fred VUNJABEI ambayo inaenda kufanyika tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020, akasema kwamba hana taarifa na hiyo harusi.
Okay. Sawa.
Lakini pia akaongezea kwamba yeye ana mpenzi wake, so inakuwa tena sio vizuri watu wakianza kumhusisha kwamba anatoka tena na wanaume wengine kama Fred VUNJABEI na nini na vitu kama vile.
Kama na Fred. Yeah, kweli.
Karima Story hapa amekuja na kusema kwamba hivi jamani, hakuna binadamu aliyeweza kugundua mashine ambayo inasoma ubongo wa mtu na moyo wake unasema ukweli au uongo. Mimi jamani, itoshe tu kusema kwamba Hamisa na Fred VUNJABEI hawa basi ni washikaji. Alafu akacheka.
Sio wapenzi.
Huyu hapa akasema kwamba maneno ya dada Misa, kwamba macho ya dada Misa jamani hayatulii. Na mama aliniambia ukitaka kujua kama huyu ni mtu anasema ukweli au uongo, basi we mwangalie tu usoni. Anasema hawa jamani ni washikaji wa mahusiano ya kimapenzi.
Ya kimapenzi. Okay, macho ya Hamisa hayatulii.
Macho ya Hamisa hayatulii.
Kwa maana yake watu wameshagundua ni uongo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba moja ya tabia za kisaikolojia, ukitaka kujua kama mtu anachokwambia ni cha ukweli au ni cha uongo, basi we mtazame tu katika maeneo matatu kwenye body language yake. Kwanza, ukiona vidole vya mikononi havitulii, mara anajikuna kichwani na wakati chawa hana, basi jua kabisa kwamba unadanganya. Ama ukiona vidole vya miguuni ama mguu mzima mmoja unakuwa hautulii, basi tambua kabisa unadanganywa. Kingine, mtazame macho, kisha muache umuone anavyotapatapa na kigugumizi cha maneno. Kwa hiyo unamfesi kwanza macho, unamwangalia, alafu unamwacha, anaanza kujingatangata.
Alafu unamwacha. Alafu anaanza kujielezea yeye mwenyewe sasa.
Anasema basi akijingatangata, tambua kabisa kwamba vitu anavyoviongea sio vya kweli. E bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu wameweza kumpinga Hamisa kwamba huenda akawa na mahusiano na Fred VUNJABEI, lakini amechengesha mambo na kuonekana kukanusha kwamba yeye hana mahusiano.
Fred VUNJABEI. Hayupo kwa mahusiano.
Kuna maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.